Naam, mwadia wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie, na tabia yenyewe ni ipi? Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, ushaipatana na watu ambao wana visingizio tu vingi tu, visababu vingi tu. Akifanya chochote kibaya lazima kuna sababu ama kuna mtu aliyemfanya fanya hivyo. Naam, watu ambao wakati kulikuwa na COVID-19 alipi deni, anasema ni COVID. Oh, hafanyi nini, anasema ukimwambia haoi, haolewi kwa sababu ya COVID. Na visababu vingi. Na saa hizo ndio walikuwa wamerahisisha angalau sheria, si lazima kuwe na watu wengi kwa harusi. Naam, kuna wale ambao wako genuine, lakini kuna wengine ni visababu tu. Sasa kuna mmoja naye aliamua, ni jamaa ambaye ni ana position kubwa katika kampuni moja kule mjini Kisumu. Na akafika mahali akaenda akaambia kampuni, sasa kwa sababu ya hii maandamano sitaweza kufika kazini siku kadhaa. Kumbe anadanganya hivyo mpaka ameambia mpaka mke wake, sitafika nyumbani. Yaani kazini sitafika kazini kwa sababu ya maandamano. Nyumbani mama sitafika nyumbani kwa sababu ya maandamano. Kumbe jamaa anaponda raha tu na kimada, hakujua atajulikana. Yaani ametumia kisababu cha maandamano ili asiende nyumbani, ili asiende kazini. Lakini sasa maandamano yameisha, atadu sasa amekansoliwa. Sijui kama ana watch news akiwa kule ako. Ni tabia chwara. Please just be true to your partner. Kuwa mtu ambaye ni mwaminifu kwa ndoa yako, kuwa mwaminifu kwa kazi yako, ni itakufaa zaidi. Maana hii ujanja unafika mwisho. Sasa saa hii imejulikana kwamba ukweli ulipata kujulikana. Of course ilifika mahali kuna picha, kuna pahali alipokuwa vurugu ikatokea kidogo, picha zikatembea mtandaoni kidogo, ikajulikana hayuko kazini na hayuko nyumbani. Sasa kama mdosi wake utafanya kazi yaendelee siendelee, kama mke wake utafanya? Tafakari zaidi. Ni katika Vijimambo asubuhi ya leo tunasema tabia chwara. Ai, hapana taka bana, achana na tabia chwara, haitakufaidi kivyovyote vile. Ni VMM asubuhi ya leo. Hakikisha kwamba tumezidi kusemezana zaidi. Na mnashukuru sana kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Make sure umezidi kusemezana nasi katika hali zote, maana ni Mungu tu ambaye ametuwezesha. Naam. Kwa hivyo kile utafanya kwa sasa hivi, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu semezana nasi. Naam, hapa chini tuko na neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click notification bell, click thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link iko hapa juu, alafu weke comment yako hapa chini. Mungu akutende wema na tuishi kwa ukweli. Hii ukora itakupeleka wapi? Utashikwa tu siku moja. Kwa hivyo sema ukweli, ambia sema ukweli. Anyway, VMM hapa nakwambia wachana na njia tabia chwara. Tuseme kweli, au sio? Subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, na itakuwa vyema zaidi. God bless you. I love you all.